Awali ya yote niungane na wote walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai kwa kibali chake kutuwezesha kufika hapa salama, lakini pia kupata mwendelezo wa maendeleo ya nchi yetu kupitia eneo letu hili la bandari. Mheshimiwa Waziri na ndugu wananchi, niungane na wote kumshukuru sana Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yake makubwa, lakini na kwa nia ya dhati kabisa ya kuhakikisha yale yote aliyotuahidi anaendelea kuyatekeleza kwa vitendo. Ni kweli Mheshimiwa Waziri, haya yote ambayo yanafanyika sasa hivi tulikuwa tunayazungumza na watu wengi waliamini kwamba hayatatekelezeka. Tumekuja hapa mara kadhaa kuona na tumekuwa tukipata taarifa kama ambavyo nilisema jana na leo nasema. Bahati njema leo nimekuja pia na meli iko hapa. Nimekuwa ni mtu wa bahati, maana jana nimekwenda pale meli zipo pale Maruhubi, na leo nimekuja hapa meli pia ya mafuta ipo. Ni meli ya pili tokea tuanze operation zetu hizi kubwa kufunga hapa na kushusha mafuta moja kwa moja. Kwa kweli hii ni faraja kubwa ya Wazanzibari wote, lakini na Watanzania kwa ujumla. Na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, lakini na taasisi zote hizi zinazohusiana na masuala ya bandari, lakini pia na wenzetu wanaohusiana na suala zima la nishati hii ya mafuta kwa mashirikiano makubwa na kampuni zetu hizi ambazo zinasimamia hapa, ndugu zetu wa United Petroleum pamoja na Zanzibar Marine na kampuni nyingine nyingi ambazo zote zinashirikiana kuhakikisha kwamba kazi hii inatekelezeka. Kwa kweli ni faraja kubwa. Mimi binafsi naendelea kupata faraja kubwa na naendelea kuambia wananchi wa Zanzibar wategemee mambo mazuri zaidi yale ambayo Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi aliyaahidi. Utekelezaji wa kazi hizi ni ishara ya mafanikio makubwa kwa Zanzibar. Tumeambiwa hapa na wataalamu uwezo ambao tulikuwa nao wa kuleta mafuta ilikuwa nadhani haizidi lita milioni 2. Sasa hivi tunazungumzia lita milioni 35. Kwa kweli ni hatua kubwa, ni difference kubwa sana. Hata katika hali ya kawaida 2 na 35, yani ni gap kubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza rais wetu kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya na kuwapa assurance wananchi wetu kwamba hii ndiyo kazi ambayo serikali yao inaendelea kutekeleza. Na kwa kazi hii ambayo inaendelea, naamini kadiri siku zitakavyokwenda, hali ya upatikanaji wa nishati hii ya mafuta Zanzibar itaendelea kuimarika zaidi. Lakini naamini na vikwazo vitakapoondoka huko, basi hata bei, kuna uwezekano mkubwa sana wa bei hii ya mafuta kushuka. Lakini kwa sasa hatuwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu bado kwa wenzetu huko changamoto zile zinakuwa ziko nje ya nchi yetu. Lakini hata hivyo faida inaendelea kuonekana. Anasema tulivyokuwa juzi sio jana, tulivyo jana sio leo. Kila siku kuna mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana watendaji wote, lakini niwashukuru sana kampuni zetu hizi ambazo zinasimamia kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, na nielekeze tu muendelee kufanya hayo. Bahati njema sasa tumekwenda kisasa zaidi. Kila kitu kitakuwa kiko very transparent, hakutakuwa na ubabaishaji wa aina yoyote, hakutakuwa na hofu ya aina yoyote. Kile ambacho tunakusudia kukikusanya tutakikusanya electronic. Hatutakuwa na shida ya aina yoyote kumwambia mtu lete registration, uliregister ngapi, alafu na sisi tukasema hapana, mbona meli ilionyesha Tanzania yake ilionyesha kitu kingine. Kwa hiyo mimi naamini kazi hii itaendelea vizuri na inaendelea kuimarisha ustawi wa Wazanzibari, hasa katika ile dhamira ya Daktari Hussein Mwinyi kuwatumikia wananchi. Niwashukuru sana bodi, mwenyekiti wa bodi na timu yako. Kwa kweli nawashukuru sana. Kwa kweli hii kazi si kazi ndogo sana. Ni kweli imepewa jukumu kubwa, lakini jukumu ambalo mnaliweza kwa sababu mnafanya vizuri. Lakini namshukuru waziri pamoja na timu yake yote. Kazi hii si rahisi sana kihivyo kama watu wanavyofikiria, lakini kazi inakwenda vizuri na hatimaye kila siku tunapotembelea hii miradi tunakuta hatua kubwa mbele na hatukuti jambo liko pale pale. Tulivyokuja miezi michache iliyopita sio leo. Leo tumekuja tumekuta vitu tofauti kabisa, Na ushahidi upo, meli iko bandarini hapa. Hapa hakuna ukuta, lakini meli inafanya shughuli zake vizuri kitaalamu zaidi, na naamini wataalamu madaiva wetu wapo hapa na bosi wao yupo hapa, mwakilishi wa jimbo la Mkoani, injinia. Kwa hiyo naamini mambo yatakwenda vizuri sana. Sisi tunaendelea kuwashukuru na Mheshimiwa Waziri, ili jambo hata wale wenzetu wa United Petroleum pale Mtoni, sasa kuna haja kubwa ya kuangalia uwezekano wa kuja zao maeneo yao huko, kuhamia huko. Nadhani ile eneo haliko conducive sana kufanya kazi zile pale. Tuweke tu mazingira, tukamilishe zile taratibu, baadaye waje wahamie katika maeneo sahihi, na naamini mambo yatakwenda vizuri. Tungependa sana maeneo yale tutaacha, tutafanya kazi nyingine serikali, lakini zile kazi za walizokuwa wanazifanya pale nadhani zikihamishiwa huku itakuwa vizuri zaidi. Niendelee kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari. Naamini na leo tumeshuhudia kitu chengine kikubwa. Jana nilisema pale Maruhubi na leo nasema hapa Mangapwani. Ushahidi ni huo. Jana nashukuru nilikuwa nafuatilia, nimeona mmefanya kazi kubwa sana waandishi wa habari jana. Mimi huwa naangalia kila siku, jamani, wale niliowaona kule wamefanya kazi kweli. Lakini jana nimefuatilia, kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana na kushukuruni sana sana kwa kweli, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi nawapongeza sana, asanteni sana kwa kweli. Ni imani yangu kwamba tutaendelea hivyo na leo mambo yatakwenda vizuri zaidi, na siku zote tuendelee kuitangaza vyema Zanzibar, tuendelee kuyatangaza mazuri haya Daktari Hussein Mwinyi anayoendeleza, lakini tuendelee kuwahabarisha wananchi, hata wale walio na nia ya kupotosha, wakiona ukweli huu basi hawatakuwa na nafasi ya kupotosha haya mazuri ambayo yanaendelea kufanywa kwa maslahi yetu sote Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na timu yake yote ya mkoa wa Kaskazini. Mwenyekiti, tokea mimi nimepata nafasi ya kuwa makamu wa pili mwaka 2020 tarehe 8 ndio nilikula kiapo Novemba, mpaka leo sijawahi kuja Kaskazini kwenye ziara yoyote, na bahati mbaya ziara nyingine huwa tatu sehemu, lakini nikija mwenyekiti yupo. Hii kwangu mimi ni heshima kubwa sana.